Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Juma.
Naam.
Vipo hivi?
ALLY Kamwe ameamua kujivisha mabomu ambayo mara nyingi huwa anatokea, si ndio? Na inasemekana pia hili ni jambo ambalo kwanza linaanzia kwenye upande wa vilabu vyetu, lakini vinaishia pia kwenye upande wa timu ya taifa, si ndio?
Ndio.
Juzi nilizungumza nikasema kuna mmoja ashakunukuliwa akisema kwamba hata wachezaji wengi ambao hawachezi ligi ya Tanzania, si ndio? Wengi wao ambao tumekuwa tunawaona, kuna baadhi ya wachezaji huwa wanatoa pesa tu kwa ajili ya kuitwa kwenye upande wa timu ya taifa.
Za taifa.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo pia wachezaji wenyewe huwa wanasababisha pia uwezekano wa hiyo system kuweza kufanyaje, wanafungua hiyo mianya.
Mianya, wanafungua mianya.
Lakini jambo jingine, tulikuwa tuna kesi hapa, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawaitwi, yalikuwa yanazungumzwa mengi kwamba mwalimu ni wakala wa wachezaji. Kwa hiyo ili ucheze lazima uwe chini ya management ya nani? Ya mwalimu, kwamba utakapo perform na atakapokupa nafasi, jukumu lake ni yeye kuhakikisha anatengeneza biashara ya wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mimi nilikuwa pia shuhuda, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mchezaji. Msimu uliopita kwenye ligi kuu, kuna moja ya timu katika hizi timu 16 alikuwa anashiriki. Aliniambia, kwa sababu nilimuuliza nikamwambia, kwa kiwango chako na hii timu matokeo jinsi wanavyoyapata haya, hiyo timu haipo kwenye timu 6 bora zilizo perform msimu uliopita. Ipo kuanzia kwenye nafasi ya
Lakini
Saba.
8, ya 7 kushuka chini. Nikamwambia kwa performance ambayo upo nayo wewe sio kukaa benchi. Na sio kwamba alikuwa anakaa benchi, alikuwa anakaa jukwani. Umeelewa? Kuna mechi moja washakuja hapa akacheza na Simba, baada ya hapo nilikuwa naye jukwani.
Walikula ngapi?
Walikula 3.
Ah, bas. Bas.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa nimekaa naye nikamuuliza shida nini, ndo akaniambia nilikuwa naogopa kukuambia kwa njia ya simu, lakini shida ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanampa mwalimu pesa ili wafanyaje, wacheze.
Pesa. Upate nafasi.
Akanambia mimi siwezi kutoa hela kwa sababu mimi kazi yangu ni kucheza mpira, nalipo kutokana na kazi yangu ya mpira.
Mpira upate pesa.
Sasa inawezekana vipi kwenye kipaji changu pia nimpe mtu pesa ili mimi nifanyaje, nicheze tu peke yangu?
Nicheze.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wachezaji vinawasababisha wasipate hiyo nafasi, na tuna wachezaji wengi, amini kitu kimoja kwamba tuna wachezaji wengi sana ambao ni bora, ambao ndoto zao zimekwamishwa kwa sababu ya kuombwa pesa ili wafanyaje, wapate nafasi. Director Nyoni pia ni shahidi. Kuna rafiki yake mmoja nakumbuka alinikutanisha naye pia, naye mkasa wake jinsi alivyonieleza, ni hayo hayo kwamba mtu anataka chochote kitu ili ufanyaje, akupe nafasi.
Akupe nafasi.
Kwa hiyo ALLY Kamwe kuzungumza hivyo, kwanza tumpe hongera kwa sababu amechungulia nje ya box. Kuna watu wengi wanapitia wakati mgumu sana kwenye hizi safari zao za mpira.
Kwa hiyo ni